Mtazamaji, hapa ni kwenye banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, na wenyewe pia wamefika hapa Geita kwa ajili ya maonyesho haya ya madini. Tunaenda kuzungumza basi na meneja wa ukanda huu, yeye atuambie wao uhusiano wao kama mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na madini upoje. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Bonaventure Njoka Masambu, ni meneja wa kanda ya Ziwa maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Karibuni sana na tunawapongeza kwa kuweza kufika hapa kwenye maonyesho ya madini, lakini moja kwa moja tuambie kwa nini mpo kwenye maonyesho ya madini na nyinyi ni maabara ya mkemia mkuu wa serikali?
Kwanza tuko kwenye maonyesho hayo kulingana na thimu iliyopo au kauli mbiu, madini ni chachu ya ukuaji wa viwanda, na ili uweze kupata madini ni lazima uweze kutumia kemikali. Kwa hiyo hilo ndio linatufanya na sisi tuwepo hapa ili wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wa madini wanahitaji kemikali ili kuweza kupata madini yao. Kwa hiyo ndio tuko hapa ili kuwaelimisha kwamba kemikali wanazozitumia wanaweza kupata madini mengi zaidi au wakapata madini wakachenjua vizuri zaidi na kuweza kuboresha maisha na kuboresha mapato ya serikali.
Mtazamaji, bila shaka sasa umeweza kufahamu kwamba mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali wana jukumu kubwa sana la kufanya katika sekta nzima ya madini. Hebu tuambie nyinyi mnaingia sasa sehemu gani? Katika uchimbaji, katika uchenjuaji, katika sehemu gani mnaingia?
Ukilinganisha na sera au ilani ya uchaguzi wa CCM mwaka 1995 utagundua kwamba katika kipengele cha 34 na 35 wanazungumzia ukuaji wa madini na ukuaji wa wachimbaji wadogo wadogo. Sasa wachimbaji wadogo wadogo hawawezi kukua kama hawezi kutumia kemikali kwa uangalifu na hawezi kutumia kemikali katika kuchimba madini yao. Tunataka wakue waweze kuwa wachimbaji wakubwa, na ili wawe wachimbaji wakubwa ni lazima watumie kemikali, na kemikali ndizo zinaweza kuongeza tija na zinaweza zikasaidia kuongeza ukuaji wa viwanda.
Sasa tuambie kemikali zile zinatumika wapi? Wakati wa kuchimba au baada ya kuchimba kwenye uchenjuaji, ni wapi kemikali inaingia?
Kemikali inatumika baada ya kuchimba, kwa sababu yale mawe yanapokuwa yameshasagwa yanachanganywa na kemikali mbalimbali ili zile kemikali ziweze kushika ile dhahabu na baadaye waweze kuichanjua kwa kutumia vifaa mbalimbali.
Wewe ukiwa kama meneja wa ukanda huu, bila shaka ukanda huu ndo ukanda ambao unaongoza kwa migodi mingi sana mikubwa na hata wachimbaji wadogo wadogo. Huwa shughuli zenu mnafanyeje? Mahusiano yenu nyinyi na hawa wachimbaji?
Kwa mkoa kama wa Geita una migodi za uchenjuaji karibu 30 326. Sisi kazi yetu huwa ni kwenda kuwatembelea au kuwakagua, na tunapowakagua tunaona mapungufu mbalimbali walionayo, na katika mapungufu hayo tunawashauri ni namna gani wanaweza ku improve sehemu yao ya uchenjuaji ili kusudi waweze kupata dhahabu nzuri zaidi na waweze kuendelea kuchangia katika uchumi wa taifa.
Mtazamaji, hususan wewe ambaye unahusika moja kwa moja katika sekta nzima ya madini, basi kama unahitaji kupata tija katika uchimbaji wako, basi waone mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali wana jukumu kubwa sana la kufanya katika kukuongezea tija kwenye kazi yako ya uchimbaji. Meneja, mimi nikushukuru sana, kama kuna neno lolote la kuongezea.
Neno lolote la kuongezea ni kwamba tunawaomba wachimbaji wadogo wadogo wafike kwenye banda la mkemia mkuu wa serikali. Watapata maelezo mazuri ya jinsi ya kutumia kemikali kwa usalama zaidi na kutumia kemikali kwa ajili ya kuongeza tija wao wenyewe na kulinda afya zao na mazingira wanakofanyia kazi. Wafike hapa wapate elimu.
Mtazamaji, hivi sasa basi tunazungumza na mkurugenzi ambaye na yeye pia amefika, yuko hapa kwenye banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Yupo mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania wote ambao watapita hapa, lakini zaidi kwa wachimbaji wakubwa na wale wadogo wapate elimu kuhusiana na kemikali zinazotumika kule viwandani. Tunataka tuzungumze nawe, labda tuanze kwa kujitambulisha mkuu.
Mimi naitwa Sabanito Laurent Mtega, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za ubora wa bidhaa katika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Kwanza nikupe hongera kwa wewe mwenyewe kushuka moja kwa moja kwenye maonyesho haya ambapo unakutana moja kwa moja na wachimbaji wakubwa na wadogo ambao wanapita katika banda lenu. Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Labda sasa tuzungumzie shughuli nzima au tuseme nafasi yenu katika sekta nzima ya madini inaanzia wapi?
Sisi kama mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ndio wasimamizi wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali zinazotumika majumbani na viwandani ikiwemo migodini. Kwa hiyo kupitia sheria hii tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba watu wote wanaotumia kemikali wanasajiliwa kwa kufuata utaratibu na uliopo chini ya sheria, lakini pia wale watu wote ambao Wanatumia kemikali nao tunawasajili na hatimaye kuwapa elimu ya matumizi salama ya kemikali.
Tuzungumzie sasa katika cheni nzima ya sekta ya madini, nyinyi nafasi yenu inaanzia wapi?
Kwenye sekta ya madini sisi tuna wajibu mkubwa sana, kwa sababu mamlaka kama mdhibiti wa kemikali nchini, madini inatumia sana kemikali kuanzia kwenye uchenjuaji, lakini pia kwenye uchorongaji wa miamba wanatumia pia kemikali. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ni wadau wakubwa sana katika sekta ya madini.
Tuzungumzie sasa jinsi ya ubebaji wa hizi kemikali ili zihakikishe kwamba zinafika migodini kwa matumizi hayo. Nyinyi hapo waga mnatoa elimu gani ambayo inawasaidia hawa wenye migodi wakubwa na wadogo kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na zile kemikali kuanzia wanavyozipokea mpaka zinapofika migodini kwao?
Kemikali kama kemikali zinavyoingia nchini zinaingia baada ya kupata vibali vya uingizaji wa kemikali hizo nchini, lakini baada ya kukaguliwa bandarini au sehemu zinavyoingilia na kubaini kwamba zimefuata utaratibu mzuri, basi pia sisi kama mamlaka tunatoa vibali vya kusafisha kemikali hizo kutoka bandarini mpaka zinapofika kule, na wakati mwingine pale inapobidi wataalamu wetu ambao ni wakaguzi husindikiza mizigo hiyo mpaka inapofika migodini na kukabidhi kule.
Na je, shughuli za uchimbaji zinavyokuwa zinaendelea, nyinyi waga mnaingia katika kuhakikisha kwamba wanatumia kisahihi kabisa zile kemikali kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa?
Ndiyo, kadiri ya matakwa ya sheria, sisi kama mamlaka tuna wakaguzi ambao huwa wanaenda kufanya ukaguzi kwenye migodi kuhakikisha kwamba kemikali ambazo zinatumika kule kwanza zimesajiliwa, lakini pia zinatunzwa vizuri, na tatu zinatumika kwa kufuata utaratibu ambao umeainishwa katika kila kemikali. Kwa maana kila kemikali ina kadi ya usalama ambayo inaonyesha kemikali itumikeje, ihifadhiwe vipi, lakini kunapokuwa na shida au kunapokuwa na dharura, namna gani mtu aweze kujikinga ili kudhibiti yale madhara ambayo yanaweza kujitokeza.
Tukizungumzia kwa mfano kwa mkoa wa Geita, zaidi dhahabu inapatikana huku. Je, ni aina gani ya kemikali hasa ambayo inatumika kwenye uchimbaji wa dhahabu?
Kemikali ni nyingi, lakini kemikali ambayo inatumika kwa wingi sana inaitwa sodium cyanide. Yenyewe ndio ambayo inatumika kwa wingi katika uchenjuaji wa dhahabu, lakini kwenye migodi ya kati ndio hiyo ambayo inatumika zaidi ukilinganisha na kemikali zingine ambazo zinatumika kidogo kidogo.
Tunafahamu kwamba kule chini ya mgodi huwa wanatega zile baruti, zina chemical zile. Huwa pia mnapita kuwapa elimu kuhusiana na matumizi ya milipuko ile?
Ndiyo, elimu wanapewa kwa sababu sisi tunatoa elimu kwa wasimamizi wa shughuli zote za kemikali, lakini pia tunatoa elimu kwa madereva ambao wanasafisha kemikali, lakini pia tunapopita kwenye ukaguzi, moja ya kazi ni kutoa elimu kuhakikisha kwamba zile kazi zinafanyika kwa usalama zaidi bila kuathiri afya yao, usalama wa nchi na mazingira kwa ujumla.
Labda kidogo tu, endapo mtu akaagiza kemikali kwa ajili ya matumizi ya migodini alafu akaitumia tofauti, sheria inasemaje?
Sheria inasema hilo ni kosa la jinai, kwa hiyo anachukuliwa hatua stahiki kwa ajili ya kufanya hivyo.
Labda sasa hivi toa wito kwa wachimbaji ambao huenda wanakufuatilia kwa ukaribu sana kupitia kipindi hichi hapa maalum kabisa cha maonyesho ya madini, waambie tahadhari gani hasa za msingi wanatakiwa wazichukue pindi ambapo wanakuwa wanatumia hizi kemikali migodini mwao, lakini endapo watakuwa wanahitaji ushauri au chochote kile, wasisite basi kuwaona.
Sisi kama mamlaka ambao tunadhibiti kemikali tunawashauri kwanza watumiaji wa kemikali watumie vifaa vya kujikinga ambavyo vitakuwa vinadhibiti madhara mbalimbali ya kutumia kemikali, lakini pia wafate maelekezo kwenye kadi za usalama za kemikali ili basi wasiweze kuathirika wao wenyewe, lakini pia wasiweze kuathiri mazingira na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba kemikali zinatumika bila kuleta kwa madhara kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Mtazamaji, basi baada ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi sambamba na meneja wa maabara ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, basi tukaona tuzungumze na moja kati ya wadau ambao wanafanya kazi karibu sana na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, ni Waja Chemicals. Waja Chemicals wao wanafanya kazi katika kuhakikisha kwamba zile chemical ambazo zinatumika migodini zinakuwa ni salama kabisa kwa matumizi, na wanafanya kazi hiyo wakishirikiana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Tunaye basi mwenyekiti au mkurugenzi wa Waja Chemical ambaye anaenda kuzungumzia jinsi gani basi wamekuwa wakifanya kazi na serikali. Karibu sana, hebu tuanze kwa kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Engineer Chacha Mwita Wambura ambaye ni mkurugenzi mtendaji lakini mmiliki wa kampuni ya Waja General. Waja Chemical tunaimport chemicals zote ambazo zinatumika katika migodi ya kati na migodi mikubwa. Na kazi hii tumeanza toka mwaka 2009 ambapo tulianza kuimport hizi chemical. Na kwa kweli kama ambavyo mtangazaji ameanza kuzungumza, ni kweli kwamba toka kipindi chote hiki tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali.
Niwapeni hongera kubwa sana kwa sababu mmekuwa ni mfano.
Mnafanya kazi bega kwa bega kwa serikali kuhakikisha usalama wa hizi chemical kwa watumiaji mbalimbali. Tuambieni, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali mnafanyaje nao kazi? Kwa sababu wamewachukua nyinyi kama mfano kwa jinsi ambavyo mnafanya nao kazi. Mahusiano yenu yako vipi? Ni wapi na wapi huwa mnakutana?
Niseme tu kwamba kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukifanya hizi chemical, kwanza chemical yote Tanzania ili ingie lazima iwe na vibali vya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki tumekuwa, unapotaka kuimport chemical yoyote lazima uhakikishe kwamba umeona ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na lazima mkemia mkuu wa serikali aweze kukupa import permit. Lakini kabla huja import lazima uonyeshe ni eneo gani ambalo utaenda kuzitunza zile chemical. Kwa hiyo lazima ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ifike, ifanye ukaguzi na iapprove hili eneo kwamba linaweza likatunza hizo chemical, na kama haliwezi basi waweze kuelekeza vizuri kwamba ukiweza kuweka vitu hiki na hiki na hiki, ukiweka vizuri basi hili eneo linaweza likafaa. Kwa hiyo wamekuwa wakitushauri toka mwanzo kwamba ni sehemu gani ambayo tunaweza tukatunza hizi chemical, lakini inapofikia sehemu kwamba sasa tunataka kuimport ile chemical, lazima tuiregister, watuelekeze jinsi ya kulipia, na baada ya hapo watupe kibali cha kuimport ile chemical.